Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Kenya News Live TV. Jina langu ni Washington Mwange. Fred Matiangi ni msaliti, asema Justin Muturi ambaye ni kiongozi wa chama cha DP. Alisema kama mmoja wetu hayuko na sisi ni msaliti, na Matiang'i ametuhepa na kwa sasa ako kivyake, na kwa hilo yeye ni hasimu.
If you see any of us akiteleza, huyo mjue ni nani? Msaliti. Can we resolve that at this kongamano la PLP? That mkiona mmoja wetu akiteleza, huyo atakuwa nani? Msaliti.
Hii inafuatia siku chache ama siku za hivi karibuni Matiang'i amejitenga na mrengo wa opposition na kucheza ngoma peke yake. Alikuwa kwenye NDC ya chama cha Jubilee, mkutano huo ukiongozwa na aliyekuwa rais wa Kenya ambaye kwa sasa ni mstaafu Uhuru Kenyatta, lakini hakupewa nafasi kuongea. Alibaki kimya huku akitazama yote yakiendelea bila kusema lolote.
Wanajubilee hamjambo? Hebu tusalimiane zile zetu za zamani za hewa ndizo hizo. Asanti sana, asanti sana, asanti sana. Jubilee oye! Jubilee oye! Kenya oye! Asanteni sana, ubarikiwe. Tafadhali ni tuketi. Asante. Asante sana. Thank you. Asante sana, nimewashukuru sana. Thank you, thank you, thank you. Asante. Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Wajubilee wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Wacha nianze kusema ya kwamba niko na furaha nyingi sana siku ya leo kuwa pamoja nanyi, na niwashukuru nyote ambao mmeweza kufika hapa. Nishukuru pia wale ambao hawakuweza kufika, lakini najua tuko pamoja na wao katika runinga na mambo mengine na social media. Na niseme naungana na vile ndugu yetu Secretary General amesema. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya furaha kwangu na kwa jamii yote ya Jubilee, kwa sababu kwa muda mrefu tumezungushwa, tumezungushwa, tumezungushwa na kusumbuliwa. Wachache wamelipwa, wengine wamejiita wakuu, lakini hakuna mkuu kushinda Mwenyezi Mungu, na tumejiona tukiwa hapa na Wakenya wote. Chama ambacho nia yake ni kuona sio sehemu hii ama hii, lakini Kenya yote ikisonga mbele, wananchi wakiwa pamoja na wakipendana kama ndugu na dada. Na nyinyi mnajua hata kazi ambazo tulikuwa tukifanya wakati tulikuwa na nafasi ya uongozi wa taifa hili letu la Kenya, lilikuwa linalenga kila kona ya jamhuri yetu ya Kenya. Hakuna pahali ambapo hatukujenga mabarabara. Hakuna pahali ambapo hatukuweka stima. Hakuna pahali ambapo watoto walikuwa wanasemekana wamekosa kuenda shule kwa sababu hawana karo. Watoto wetu wote primary na secondary walikuwa wanasoma kila pahali Kenya hii yetu. Na hiyo ndiyo njia ya kuinua Hali ya maisha na tuweze kusongesha taifa letu mbele. Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, la, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Hakuna sababu ya nyinyi kama wanajubilee kuchagua mtu kutoka kila kona yeyote ya Kenya. Haja ni nyinyi mjue ya kwamba huyu mmechagua ni mtu ambaye atajitolea kutendea Wakenya wote pahali popote walipo kwa haki, bila kupora na bila kutenga mtu yeyote. That is the only thing that is important. Sio mtu ametoka wapi ama umezaliwa wapi. Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story watu walikuwa wanazungusha, sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana, njoo uambie Wakenya ni nini utawafanyia. Pahali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia. Anyway, hapana, hapana. Yeah. Kila mtoto, uwe umezaliwa kwa nyumba ya matope, uwe umezaliwa kwa nyumba ya dhahabu, kila mtu ako na nafasi ya kuongoza taifa hili letu la Kenya. Haja ni apatiwe nafasi, na tunataka sisi iwe chama chetu cha Jubilee ndicho kitapatia Wakenya wote bila kubagua nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Na hiyo ndiyo lengo letu, na hiyo ndiyo nimesema, na nitahakikisha mimi nimesimamia hiyo process mpaka mwisho, na ndio zile shida ambazo zilitokea hapo awali, watu kuwa wanauza matikiti na mfuko kulingana na ile pesa wamepewa. Hiyo system imeisha. Transparency itakuweko in all the processes that we shall follow. Na mtu kama ni kiti unataka, wenye viti ni hawa, waongeleshe na uwaongeleshe vizuri. Ama ni namna gani? Tumekubaliana wenzangu? Na mimi nitajitolea sasa, kwa sababu tumesema tunataka kuanzisha recruitment drive, kuanza kuzunguka mashinani kila area, tupatane na nyinyi, tuongee pamoja na nyinyi. Na ndio pamoja tujue mwelekeo wake wa kesho. Tumekubaliana wenzangu? Sisi tuwe watu wa amani. Sisi tusiwe watu wa kuchafua na maneno ambaye hayastahili. Sisi tusiwe watu ya matusi. Sisi tuwe watu wa kueneza upendo, amani na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Na najua tukiwa hivyo, tukiungana na wengine, Mungu ndio anajua barabara ambayo ametupangia tukielekea huko mbele.
Jina langu ni Washington Mwange.